Karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yako ya Digital Class. Leo hii nitakuwa ninaelezea namna ya kutibu kifua au kikohozi ambacho kinawasha au kinakereketa kisichoisha, ambacho kinakuwa kikisumbua kwa muda mrefu kwa vitu rahisi sana. Utahitaji kuwa na limao na pia utahitaji kuwa na asali mbichi kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo kitu unachotakiwa kufanya ni kutengeneza sharubati ya limao ambayo ni vijiko vikubwa viwili, vijiko vya saizi kama hii unayoiona. Utapima katika ujazo wa vijiko viwili. Ukishatengeneza ile sharubati ya limao katika ujazo huo wa vijiko vikubwa viwili, hakikisha unatoa zile mbegu zote. Baada ya hapo utachukua asali hii ni moja ya asali mbichi. Kwa hiyo utachukua kijiko kimoja kikubwa cha asali, kijiko chako, ushamimina ile asali katika ujazo huo unaotakikana wa kijiko kimoja. Hakikisha kiwe ni kijiko kimoja tu. Basi baada ya hapo utachanganya mchanganyiko huu wa asali na limao, maji ya limao ambayo utakuwa tayari ushakwisha kuyaandaa. Changanya mchanganyiko huu mpaka utakapojichanganya kabisa vizuri. Baada ya kuchanganya mchanganyiko huu, ili ubakie na mchanganyiko halisi wa asali kijiko kimoja na juisi ya limao ambayo yenyewe inakuwa ni vijiko viwili. Ukishakuwa umeshatengeneza mchanganyiko huu, basi inakuwa tayari kwa ajili ya kutumia. Utakapokunywa mchanganyiko huu, itakuondolea tatizo lako kabisa la kikohozi ambacho kinawasha kisichoisha, kile ambacho kinakareketa hapa kooni. Kwa hiyo unapokuwa unatumia mchanganyiko huu, inakuondolea lile tatizo mara moja. Na utafanya hivi kwa muda wa siku 3, au utatengeneza mchanganyiko huu na kunywa vijiko vitatu, kwa sababu hapa jumla kutoka kuna vijiko vitatu. Kwa hiyo utakunywa vijiko vyako vitatu asubuhi, na alafu utakunywa na vijiko vyako vitatu jioni au usiku wakati unalala. Ukifanya hivi kwa siku 3, basi lile tatizo la kikohozi kinachowasha, kikohozi kinachosumbua koo, kikohozi kisichoisha litaondoka mara moja. Hivyo ndivyo namna ya kujitengenezea tiba rahisi kabisa ya kutibu kikohozi. Na baada ya hapo basi utakuwa umefanikiwa kutengeneza tiba yako. Kama umejifunza kitu chochote, basi nitafurahi sana ukiweka maoni yako chini ya video hii, lakini pia unaweza kuwasambazia wenzako pia nao wajifunze tiba hii rahisi sana ya kikohozi. Basi mpaka wakati mwingine tena, chao.